KP wa Aquino.
Umejuaje jina langu?
Hilo sio muhimu kwa sasa. Muhimu kwa sasa kuna kazi ninahitaji uifanye, na hakuna mtu yeyote zaidi anayeweza kuifanya zaidi yako wewe hapo.
Kazi gani? Na kwa nini mimi na sio mtu mwingine?
Sio kazi ngumu sana, ila ni ngumu endapo utaifikiria mara mbili mbili. Na kwa nini wewe? Kwa sababu sifa zako zimetapakaa mtaani kote, mwizi mmoja maarufu sana, na hiyo ndio sababu ilionipelekea hadi nikalifahamu jina lako.
Kama kazi yenyewe ni ya wizi, mimi siwezi kufanya kwa sababu wizi nimekushaacha.
Sio kazi ya wizi kijana, ila nimehusisha wizi kwa sababu mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuiba kitu cha mtu, huyo mtu hana uoga, na ninachokihitaji kutoka kwako ni huo ujasiri wako. Alafu pia nimegundua una kitu kingine kipya.
Kitu gani?
Una nguvu ya ushawishi, kwa sababu kama uliweza kunishawishi mimi nikanunua magazeti yako pasipo kupenda, hivyo una uwezo wa kumshawishi mtu yeyote yule akafanya kitu chochote kile unachokitaka wewe, na hiyo ndio sababu iliyonipelekea nikajua kwamba una uwezo wa kuifanya kazi yangu.
Okay, ni kazi gani sasa?
Relax kijana, leo tufahamiane kwanza, ila kesho kutwa tutakutana kwa ajili ya kupanga mikakati ya kazi.
Lakini ungenidokeza kidogo, hiyo kazi unataka kunipa inahusiana na nini?
Usiwe na papara kijana, ni kazi ndogo sana, na endapo utaifanikisha nitakupatia kiasi cha shilingi milioni 20.
Milioni 20?
Ya, huo ni mwanzo tu, ila endapo utaifanya kazi yangu vizuri zaidi, basi nitakulipa vizuri zaidi pia.
Okay mkuu, basi mimi nafikiri hakuna shida.
Okay. Hiyo ni business card yangu. Tukutane next time.
Sawa. Lakini mimi kwa sasa sina simu, ila nitakutafuta.
Okay.
Okay.
Yes. Hapana, siwezi kulala. Yanipaswa kuachana na ndoto, kuamka usingizini na kufukuzia ndoto zangu. Yaani huwezi amini, hii likizo yote mimi sili bata wala silali usingizi. Ni usiku na mchana natumia kuandaa projekti yangu. Nimeamua kuachana na mambo mengine yote. Ngoja nitakucheki. Nora, vipi?
Sijafanikiwa kumpata huyo mpuuzi.
Kwa nini? Si ulisema ulishamtrack?
Huyo mtu aliyeiba anaonekana ni smart sana.
Yaani wewe na huyo mwizi wako.
Dada, unacheka?
Haya, sicheki mdogo wangu. Ehe, nihadithie ilikuwaje?
Nikwambia nini dada? Nimekuambia huyo mtu aliyeiba ni smart sana. Unataka nikuhadithie nini?
Si ndio unihadithie ni kwa nini jamani? Si ulisema umeshamtrack?
Ndiyo nilimtraki na location ikawa nasoma Kibaha. Nikatoka hapa na maaskari hadi Kibaha. Kufika pale location nasoma Magomeni. Nikarudi hadi Magomeni. Kufika pale location nasoma Kondoa. Sasa kinachokuchekesha ni nini dada?
Si hivyo unavyozungushwa na maaskari zako kama matairi, mara Magomeni, mara Kibaha, mara Kondoa.
Huyu mpuuzi anatumia VPN na ndio maana location yake inasoma sehemu tofauti tofauti, ila atajichanganya na atanasa tu.
Bado hujakata tamaa tu na huyo mwizi wako kwa gharama unazotumia kuzunguka na maaskari. Si ni bora ungenunua simu mpya?
Dada, mimi sirudi nyuma. Ninachokitaka nimkomeshe. Haijalishi nitatumia gharama kiasi gani, ila huyu mpuuzi ni lazima nimshikishe adabu.
Eh, haya.
Ah, mzee shikamo.
Kuwa nao upate ya kwako.
Hivi we mzee, kwa nini huwa hupendi kuamkiwa?
Ukiniangalia hivi mimi naonekana mzee.
Da.
Naambia ukweli, maana sije kama mama Muza wake ananidanganya. Maana ananiambia mimi handsome na baby face. Hivi ni kweli?
Ah, kusema ukweli mzee wangu, wewe ni handsome na pia una kibaby face.
Umeona? Sisi wengine tumebarikiwa sana kuwa na damu kali. Maana hatuzeeki mapema. Haya, ngoja nikamuuzie sura mama Muza.
Ah, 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 ah.
Shionga nene, nakolia maje shionga nene.
Vipi mwanangu, mbona umerudi na furaha?
Acha tu mamangu.
Nimekutana na mzee Likoma hapo, anaenda zake kunywa pombe. Basi nikaanza kumsifia sifia, amefurahi huyo. Huyu mzee sijui ni muhaya.
Muhaya wapi? Msukuma yule.
Ah, basi ndo hivyo mama.
Kia Mungu, Mungu ampe maisha marefu. Vipi za kazi?
Ah, mambo magumu sana mama, huko mtaani ni kugumu sana. Nimefanya biashara, nimeuzauza, nimepata kifaida kidogo, japokuwa hailingani na ile kazi ambayo nimeifanya.
Biashara ndo ilivyo mtoto wangu. Siku unapata kidogo, siku unapata kikubwa. Cha msingi ni kupambana, na wanasemaga mtaji wa maskini ni nguvu zako mwenyewe.
Ni kweli mama, ila ahadi yangu iko pale pale. Siku moja mama, nitakujengea bonge moja la nyumba na utaishi maisha ya kifahari sana.
Kikubwa ni kutafuta hela ya halali mwanangu. Mimi sihitaji utajiri wako. Unaweza ukawa tajiri alafu ukawa mtu mbaya kama babako.
Ah, ah. Mama, kwani baba alikufanya nini na yuko wapi na kwa nini haji hapa? Ah, na kama alifariki, kaburi lake liko wapi? Na kwa nini kila nikizungumza kuhusu baba huwa unakwazika na haupendi kunipa stori zozote zinazomhusu yeye?
Sitaki. Sitaki kabisa kumzungumzia babako. Nimeshakwambia sitaki, sitaki, sitaki.
Sasa mama, unafikiri mimi nitajisikiaje? Maana tangu nipo mdogo hadi sasa hivi nimekuwa simjui baba yangu, sijui chochote kuhusu baba yangu. Watoto wengine wana baba, wanaletewa zawadi, wanapelekwa kwenye michezo. Mimi nimekaa nikishuhudia tu hayo yote, lakini kila nikuuliza kuhusu baba yangu unipi majibu na uniambii chochote kumhusu. At least ungelikuwa unanielezea basi kama hata amekufa au yuko wapi. Ah.
KP, nimeshakwambia sitaki. Sitaki kabisa kujua chochote kumhusu babako. Wewe tambua namchukia.
Okay.
Chakula kile pale.
Mbona viko vyakula viwili?
Kimoja cha Dibos.
Dibozi ndo nani?
The boss ndo mimi. The boss, boss, boss. Boss.
Yaani mama umemganda huyu chizi wako huyu.
Kama wewe vile alipokuganda na ungali mwizi. Mwizi!
KP, njoo ule chakula.
Mwizi! Mama, mwache aende. Njaa ikimuuma atarudi kula. Tekenyaji mkubwa wewe.
Yaani ukiwa unakula mwanaume ndizi unatakiwa kuikata hivi. Niongezee na kale. Ya, machungwa na pombe wapi na wapi?
Wa baby face, bora hata nimekukuta hapa ise. Sikia.
Shida nini?
Niazime simu yako mara moja, kuna mtu anataka nimpigie.
Yaani kijana kama wewe unakosa simu, unakuwa kama upo kwenye kipindi cha Yesu.
Mgee simu bwana, acha kuongea sana.
Halo Sheshei.
Yep.
Uko wapi sasa hivi?
Nipo kitaa.
Sikia, tukutane pale kwenye karavati chini chapu muda huu.
Haina noma.
Dada, dada.
Wewe tena unajipia gani?
Dada, kuna device imewasiliana na simu yangu. Yaani ni kama kuna mtu amepiga simu kuelekea kule.
Kwa hiyo
naomba uniazime simu yako tumpigie askari. Tuanze kazi ya kuifuatilia simu inayopigwa kwenda kule.
Wewe na huyo mwizi wako. Aya, shika.
Halo askari.
Mzee, simu yako, endelea kuenjoy ndizi.
Sasa hela ndizi ulivi? Maajabu.
Ya, ni simu ndogo, tutatumia namba ya simu. Kwenye mida saa ngapi? Sawa, mafuta mimi nitaweka. Haya.
Vipi?
Nilikuwa nazungumza na mpelelezi wangu, ananiambia Defender imetoka, so anamsubiria akirudi tuende tukadili na huyo mtu.
Nimekusikia unaongea kuhusu mafuta hapo.
Yeah, nikizunguka na ile Defender yao, natakiwa nilipie hela mafuta.
Asa mdogo wangu, huoni kama unatumia gharama kubwa kwa ajili ya simu tu? Si ungenunua simu nyingine?
Dada, nikimshika huyo mpuuzi atalipa gharama zangu zote, na nikisema niliachilie tu lipite, hii elimu yangu ya IT itakuwa imenisaidia nini?
Aya, pambana mdogo wangu, ufanikiwe kumkamata huyo mwizi umtie adabu.
Oya mzee. Da.
Vipi?
Ila wewe mwanangu jau sana yani. Ndo navaaje hivi sasa?
Oya, mi sasa hivi nimeamua kubadilika na kuachana na masuala ya kipuuzi.
Sidhani kama utaachana na upuuzi wewe.
Ndo hivyo sasa.
Ehe, nipangilie.
Sasa sikia, kesho kuna mtu anaenda kukutana naye. Huyo mtu anataka kunipa dili ya pesa ndefu sana, kiasi kwamba hizo pesa nikizipata mimi na umaskini bye bye.
Dili kama la laki ngapi hivi?
Laki, unazungumzia laki? Dili la mamilioni ya pesa.
Hebu nipangilie.
Sikia, kwa kuwa ni dili la pesa ndefu, nataka nikikutana na huyo mtu niwe na hadhi na standard ya pesa hiyo. Kwa hiyo nahitaji nguo kali ambazo hata nikivaa nitapendeza, ili hata nikikutana na huyo mtu asisite kunipa dili kwa sababu ya muonekano.
Swala la nguo swala dogo hilo, si unazima tu mwanangu.
Unakuwa kama uelewi mwanangu, mtaa mzima huko mimi nishachafua huko, anajua kama mimi ni mwizi. Kila mtu anaogopa kunazima nguo yake kwa sababu anajua kinazima tu mimi sirudishi.
Baridi mwanangu, ngoja nikakufosie nguo au vipi?
Fresh, vipi sasa kuhusu ile simu, mbona unipi mrejesho?
Simu yako majanga mshikaji wangu, sijaiuza.
Kwa nini?
Hii simu haiuziki mwanangu kwa sababu mwenye simu anaonekana naitrack kila muda, na hapa ilipo naitumia kwa njia ya VPN, ndio maana imekuwa ngumu kuitrack mahali nilipo. Kwa hivyo nikiuza itakuwa jau kwa sababu huyo nitakayemuuzia atakamatwa alafu atanijazia nzi.
Kwa tunafanyaje?
Shika bomu lako likulipukie mwenyewe.
Fresh, lakini umesema nikitumia kwa njia ya VPN hawezi kunikamata, si ndio?
Hawezi kukukamata.
Wait. Umesema mwenye simu alikuwa anaitrack?
Babu, unataka nirudie rudie kwani matangazo ya vifaa ya mzee?
Baridi, wewe sikia. Kesho usisahau kuniletea nguo nzuri mzee.
Oya oya oya. Vipi babu, mbona kama hivyo?
Simu nilikuwa natumia kuwasiliana na wewe.
Okay, nenda nenda nenda, nimekuelewa.
Nilipanga nitajenga nikifika miaka 20. Hivi sasa 65. Sijui nimekumbwa nini. Hizi nyumba nazipenda, lakini bado sijazijenga. Mama muuza naye ana shevu, ikatoka mlokanzi.
Inanitoa kwenye male. Wewe nani nimekwambia umeongea namba, mbona unapiga piga ovyo?
Sawa, unaitwa nani?
Nakwambia mimi naitwa Likoma Dangote.
Na unaishi wapi?
Naishi Ikulu.
Ila jamani, unajua kuna vitu vingine vinatia hasira jamani. Sasa mzee anaongea na simu hapa, anamwambia yule alompigia kwamba namba unaopiga umekosea. Mtu anaendelea kupiga, anaendelea kumuuliza uliza sijui nini nini. Sasa ndo nini?
Ndio uvunja simu yangu.
Wizi tu. Wenye simu zao wao wanapiga.
We, mkaa kimya.
Mzee Likoma, naomba unisamehe mimi. Simu yako mimi nitakununulia.
Na kwa nini ulipe wewe wakati alovunja ni huyu ng'ombe kasoro mkia?
Mzee, unajua hata hivyo simu yako ilikuwa ndogo ya kizamani sana, tunaita viswaswadu vile. Mimi hapa na kwa ajili nitakununulia smartphone mpya ya kupangusa ile.
Yo, alokuambia nataka smartphone ni nani? Sasa hapa nitakuwa naongeaje na mama?
Wizi.
Yo.
KP, nini umefanya? Wakati unajua fika huyu mzee sisi ametuhifadhi hapa nyumbani kwake. Haya, amekasirika katutimua hapa. Tutaziweka wapi sura zetu mwanangu?
Mama, kiukweli ile simu alikuwa anapiga mzee Likoma ni ya wale watu ambao niliwaibia simu yao. Sijui unanielewa? Na mimi nilishakwambia kuanzia sasa hivi habari za wizi na kisikisi zake sitaki tena mama yangu. Ndio maana nikachukua hatua ya kuvunja ile simu yake. Ni bora mzee Likoma ni maindi mimi kuliko kuja kukamatwa na polisi hapa, itakuwa mbaya zaidi mama.
Haya.
Mama, usiwe hivyo. Mimi nimeshakuahidi kuanzia leo na kuanzia sasa hivi na siku nyingine kuendelea zote. Mimi habari za wizi naacha na kuwa mtu mwema kabisa mama yangu.
Sawa.
Oya. Oya. Oya.
Oya, nakuja.
Sema wewe mwanangu mzembe sana yani. Unalala hadi muda huu wakati leo ndo siku ya kwenda kukutana na huyo mtu wako adili kubwa.
Fresh mwanangu. Acha mimi nijiandae chapu niende nikakutana naye mwanangu.
Baridi mwanangu, usinisahau kwenye ufalme wako.
Siwezi kukusahau. Acha mambo ya tiki kwanza.
Shika hii.
Hii ya nini?
Usitumie ile simu kubwa ya wizi. Yule mtu wako atatrakiwa bure, aanze kusumbuliwa na polisi. Dili liishie hapo.
Ndio maana nakukubali mtu wangu.
Tutasomana.
Fresh.
Yaani huwezi amini, project yangu imekamilika kwa 100%. Hii likizo yangu sikuitumia vibaya kwa kweli. Na nikirudi tu kazini na kwenda kuilaunch hapo hapo, na nitaonesha wale wanaume wenye midevu yao kuwa sisi wanawake tunaweza. Yaani najiona kabisa jinsi nitakavyokwenda kuheshimika. Haya mwaya.
Halo afande. Afande nakusikia. Ndio afande.
Huyu dogo huyu.
Vipi leo mbona umependeza asubuhi asubuhi mwanangu?
Kuna mtu anaenda kukutana naye mama, ni kuhusiana na ishu ya kazi. Na hiyo ishu ikitiki mama, tunakwenda kubadilisha maisha yetu mazima kabisa.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki mwanangu. Unachokiendea huko Mungu akufanyie wepesi ukipate.
Amina, amina mama, nakupenda sana.
Penda pia babangu.
Haya, baki salama mama.
Asante baba.
Bye. Oya, vipi yule jamaa mbona ananifukuza afu sielewelewi?
Hizi nguo ulizovaa niliziiba, na wale ndio wenye hizi nguo, ndio maana walikuwa wanakukimbiza.
Mimi nilijua umeazima mtu wangu.
Acha maneno mengi mzee, we pita hii njia ukakutana na huyo mtu wako. Baada ya hapo usivae hizi nguo tena.
Lakini halo. Ya, ndo niko njiani nakuja. Okay. Okay, sasa hivi. Oya, tutasomana mida basi.
Nikusindikize?
Hapana, jamaa kaniambia niende peke yangu.
Poa, tutasomana.
Okay, umesema project yake imefika 100% bado kulaunch tu. Okay, mimi nina plan B. Hiyo project haitakaa itimie kamwe, kwa sababu kama ikitokea hiyo project imetimia, basi huyo mwanamke atakuwa na nguvu zaidi yangu, na wawekezaji wote na makampuni mbalimbali wataweka jicho kwake, ila nikiifelisha mimi nitabaki kuwa na nguvu. Naitwa Don Kisai.
KP wa kwenu.
Ninakufahamu kijana wangu. Okay, tusipoteze wakati. Hiyo ndo kazi ambayo nilikuwa nataka kukupa. Unamfahamu huyo mwanamke?
Hapana.
Inabidi umfahamu kwa kuwa hiyo ndo kazi yenyewe.
Kazi gani?
Kwa kuwa wewe sio mwoga na una nguvu ya ushawishi vile vile, Ninahitaji umtongoze huyo mwanamke au umshawishi vyovyote vile uwezavyo. Kisha akishakubali ukalale naye, alafu umpige picha za utupu.
Hivyo tu.
Ya, hivyo tu.
Kwa hiyo nikifanikisha hivyo utanipatia hizo milioni 20.
Utachagua mwenyewe, nikupe cash ama nikuweke bank.
Deal.